Uunganishaji wa bandari zetu na nchi nyingine za nje. Maana yake ni kwamba wale tuliowakabidhi uendeshaji wa bandari zetu wafanye kazi kwa kasi mno.
Ni taasisi kubwa kwa maana ya kwamba uchumi wa nchi unapita pale na inawaajiri wengi na wadau, na hata isitoshe hata nchi nyingi zinazotuzunguka zinategemea bandari zetu. Hivyo huu ni mzigo mzito sana, na haya ni maneno ya Eric Benedict Hamissi, sio mimi, aliyekuwa mkurugenzi wa bandari TPA, na hayo ni maneno aliyonena baadaye kidogo baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, uliofanywa tarehe 4 Aprili mwaka 2021. Lakini uteuzi wake ulikoma Julai 4, 2022 na ndugu Plasduce Mbossa kuchukua nafasi yake ambaye alikuwa ni naibu mkurugenzi mkuu mamlaka hizo. Sisi tunasema kila jambo linapangwa na Mungu, na kuna mambo tunayaota hayawi na mengine yanaletwa baada ya maombi tu. Ndiyo nilijiuliza kwa nini mimi, na kama jukumu langu nimepewa nitaliweza je? Karibu sana. Hii ni Gilly Bonny TV, na usiache kutufuatilia kupitia Facebook @GillyBonnyTV na Instagram @GillyBonnyTV. Karibu kwenye makala hii. Leo naomba nikusogezee hili lililotokea kwa vigogo wa TPA. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe.
Uunganishaji wa bandari zetu na nchi nyingine za nje. Maana yake ni kwamba wale tuliowakabidhi uendeshaji wa bandari zetu wafanye kazi kwa kasi mno. Siridhishwi kabisa na kasi za bandari, siasa zilizopo, longolongo zilizopo. Watu huko nje, mabandari yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu.
Vigogo wa TPA kufyekwa katika nafasi yetu. Tumepokea hoja za wadau zilizoibuka katika taarifa hii, na kwa msaada wa mtandao wa blog ya Mwananchi, hoja za wadau zimeibuka wakati rais akimtengua mkurugenzi mkuu wa TPA Erick Hamissi na kuingia kwenye orodha ya mabosi sita kung'olewa kwa kipindi cha miaka 10 TPA. Na zipi ni sababu? Karibu. Leo tunao hawa wa TPA na hoja hizo. Usisahau kusubscribe. Kwanza, Eric Benedict Hamissi katika wasifu wake wa kiuongozi, licha ya elimu aliyokuwa nayo, uchapaji wake kazi, wengi walitabiri atakuja kupata nafasi nzuri ya kuiongoza nchi, hasa kwenye kipindi cha rais wa awamu wa tano Dr. John Pombe Magufuli. Hehe, watu wakatabiri wewe. Kazi yake nzuri ilianzia akiwa afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli Tanzania kwa usimamizi mzuri wa utekelezaji wa miradi, lakini tangu kuteuliwa kwake kusimamia kampuni hizo, picha kufufuka kusimamia kampuni hiyo ilionekana wewe. Na ikumbukwe tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2019, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wakati huo Isaac Kamwelwe alikagua utekelezaji wa miradi ya serikali katika Ziwa Victoria inayosimamiwa na kampuni ya huduma za meli nchini. Wakati huo Eric alikuwa ni perfect choice, na ukitafuta data za best bankers katika miaka 2010 mpaka 2015 pale TIB zitakwambia alikuwa director of portfolio pale. Jinsi alivyoingia TPA. Nakumbuka mwaka 2021 Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimpa miezi 6 mkurugenzi mpya mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Eric Benedict Hamissi kuhakikisha ufanisi wa bandari nchini unaimarika mara moja baada ya kuteuliwa. Mama Samia aliongea hayo Aprili 6, 2021 wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo makatibu wakuu, naibu makatibu mkuu na wakurugenzi wa taasisi kuu za serikali Ikulu ya Dar es Salaam. Eric, ulikuwa Dar es Salaam kwa sababu moja au nyingine ukatupwa Mwanza. Ukuvunjika moyo ukafanya kazi Mwanza, na Mwanza umefanya kazi nzuri sana. Baada ya kuona ubadhirifu na yaliyopo hapa, nikasema nikutoe Mwanza nikulete Dar es Salaam. Imani yangu kazi uliyoifanya Mwanza, Dar es Salaam utaifanya mara mbili. Unajuana na watu wa Dar es Salaam, nenda pale usiangalie mtu usoni. Najua ndani ya bandari kuna makundi mawili, Kuna makundi hili na kundi lile, unakwenda pale, una kundi, nenda kafanye kazi, simamia kwenye mstari. Muda wangu ni miezi 6 Eric, nitaangalia hali ya bandari inavyokwenda, alafu tutakuja tutazungumza mengine baadaye, alisema Rais Samia. Na hatimaye safari yake ikakoma 2022. Na hatimaye safari yake ikakoma mwaka 2022. Ndiyo, Eric akaambulia patupu. Muda mfupi baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuweka wazi kuwa haridhishwi na kasi ya utendaji wa bandari nchini, akatengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Erick Hamissi. Kwa hoja, sababu ni zipi tujiulize. Baada ya kiti cha ukurugenzi wa mamlaka bandari Tanzania TPA kuwa cha moto kwa kila anayeingia, wadau wa sekta hiyo wamependekeza kuboreshwa na kusimamiwa mifumo ili kuwa mwarobaini wa changamoto zinazowang'oa kila uchwao. Hoja hizo za wadau zinaibuka wakati juzi Rais Samia Suluhu Hassan akimtengua mkurugenzi mkuu wa TPA Erick Hamissi na kuingia kwenye orodha ya mabosi 6 kung'olewa kwa kipindi cha miaka 10. Wadau hao walisema upotevu wa mapato, urasimu na ucheleweshaji wa huduma si kosa la mtu mmoja, bali ni matokeo ya changamoto za mifumo ya kielektroniki inayofanya mamlaka hiyo ishindwe kuendeshwa kwa tija. Mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji mizigo bandarini ya Epic Cargo Limited, Mhandisi Tony Swai, alisema kuwa ni vyema watu kuepuka kuingilia mifumo teknolojia ya shughuli za bandari. Tukienda Mlimani City huhudumiwa na mfumo, uwanja wa ndege hivyo hivyo. Kwa nini tushindwe kufanya hivi bandarini? Kinashindikana nini kutumia mfumo kutoa gari bandarini? Mhandisi Swai, ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ujuzi na Usafirishaji wa Taasisi ya Sekta Binafsi TPSF, alisema tija ndogo inayoshuhudiwa katika bandari inatokana na binadamu kuingilia shughuli zilizopaswa kufanywa na mifumo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, yeye anasema inahitajika bodi imara ya wakurugenzi na kufuatwa sheria itakayoifanya TPA kubaki kuwa mwezeshaji na sio mtendaji. Zitto, ambaye pia ni mtaalamu wa uchumi aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mashirika ya umma PAC likiwamo la TPA, alisema sekta binafsi iendeshe bandari kama mwendeshaji. Akasema serikali inapaswa kuwapa nafasi wataalamu wa bandari kwa watendaji badala ya kuruhusu wasio na taaluma hiyo kuiongoza mamlaka hiyo. Na akizungumzia changamoto hizo, mhandisi wa mifumo Nsea Kipilango alisema mianya ya upotevu wa mapato, urasimu na msongamano wa magari bandarini hutokana na changamoto za kimfumo. Na akizungumzia changamoto hizo, mhandisi wa mifumo Nsea Kipilango akasema mianya ya upotevu wa mapato, urasimu na msongamano wa magari bandarini hutokana na changamoto za kimifumo. Utabadilisha wakuu wa taasisi hata aje mtu kutoka mbinguni, lakini kama hakuna mifumo bora bado changamoto zitakuwepo kwa kuwa atakuja kufanya kulingana na mfumo unavyotaka, alisema mhandisi Kipilango. Pia akasema mifumo ndio msingi mkuu wa uendeshaji wa taasisi na ukiimarishwa, yoyote atakayeingia itamchukua muda mfupi kuendana nayo. Selemani Kakoso, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, yeye anasema kuboreshwa kwa mfumo ni jambo moja, lakini usimamizi wake ni swala lingine muhimu linahitaji kuzingatiwa. Itumike mifumo ya kielektronic, hii itakuwa mwarobaini wa changamoto zinazojitokeza. Tukitumia mifumo ya manual inashawishi watu kufanya ubadhirifu. Inaonekana miaka 10 ya moto. Kabla ya Hamissi mwaka 2012, mamlaka hiyo ilikuwa inaongozwa na Ephraim Mgawe aliyekuwa mkurugenzi mkuu, ambaye aliondolewa katika nafasi hiyo Agosti 23, 2012 baada ya tuhuma zilizoibuliwa na tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe. Miongoni mwa tuhuma zilizokuwa zikimkabili ni pamoja na kushuka kwa mapato ya bandari kutoka shilingi bilioni 36 mwaka 2011 hadi kuwa shilingi bilioni 23. Baada ya sekeseke hilo, nafasi ya kurugenzi ikaaminiwa na Madeni Kipande ambaye Februari 16, 2015 alisimamishwa kazi na aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi wakati huo Samuel Sitta. Awadhi Masawe aliachiwa kijiti kukaimu nafasi hiyo, na baadaye Oktoba 18, 2015 aliyekuwa rais wakati huo Jakaya Kikwete alimteua kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo. Nafasi hiyo alidumu nayo kwa miezi mitatu tu, na baadaye Disemba 7, 2015 ilikoma kwa kutumbuliwa yeye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TPA Profesa Joseph Mchambisaka na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Shaban Mwinjaka. Huo Kwa utawala mpya chini ya hayati John Magufuli ambaye alitaja sababu za kuwatumbua ni kuwepo kwa mianya ya upitishaji mizigo bila utaratibu katika bandari hiyo. Huo ulikuwa utawala mpya chini ya hayati John Magufuli ambaye alitaja sababu za kuwatumbua ni kuwepo kwa mianya ya upitishaji mizigo bila utaratibu katika bandari hiyo. Baada ya vuguvugu hilo aliteuliwa Deusdedit Kakoko aliyekamishiwa. Baada ya vuguvugu hilo aliteuliwa Deusdedit Kakoko aliyekaimishwa wadhifa kuanzia Juni 25, 2016 akitokea Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS na baadaye kuteuliwa katika nafasi hiyo mwaka 2018. Hata hivyo naye hakudumu mamlakani kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo ubadhirifu wa fedha na kuwekwa kando Machi 28 mwaka jana ili kupisha uchunguzi. Baada ya hapo aliteuliwa mkurugenzi mpya mamlaka hiyo Erick Hamissi ambaye naye ametenguliwa wewe.
Uunganishaji wa bandari zetu na nchi nyingine za nje. Maana yake ni kwamba wale tuliowakabidhi uendeshaji wa bandari zetu wafanye kazi kwa kasi mno. Siridhishwi kabisa na kasi za bandari, siasa zilizopo, longolongo zilizopo. Watu huko nje, mabandari yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu. Sisi bado tunasuasua. Tunasuasua. Wawekezaji wanakuja ni kuzungushwa mwanzo mwisho, tutizame siasa, tutizame uchumi, tutizame sijui maendeleo ya kitu gani. Nasema bandari watu wafanye kazi. Kwa hiyo tutatupia jicho vizuri kwenye masuala ya bandari. Wale waliokabidhiwa bandari, nataka tuelewane vizuri. Bandari ya Dar es Salaam ndio jicho letu.
Gilly Bonny Online TV.